Hapo tukibakia kwenye masuala ya kucheat au sio, nataka nione busara yako Asma iko vipi katika hili swala ambalo limekuwa likiendelea kutrend kwenye mitandao kuhusiana na katibu wa kanisa la Free Church ambalo linaongozwa na Masanja amejiua, na moja ya ujumbe ambao ameutoa ni kwamba alikuwa anadai mahusiano kwa mke wa Masanja. Nataka kwa busara zako, ungekuwa kama Masanja, issue kama hiyo imetokea kwamba kuna mwamba amejiua kwa sababu ya mke wako. Sasa kaa katika nafasi ya Masanja, wewe ungefanya nini?
Ukisema busara sina, mimi sina busara zote, ila nitachangia kulingana na navyoelewa mimi na udogo wangu hapa. Mimi mtoto mdogo. Kwa hiyo ukiniambia nichangie busara, sina busara zote, ila mimi ninavyoona ni kwamba unajua milio mingi sana inampoteza mbwa. Milio mingi inampoteza mbwa. Kinachotokea kwa Masanja sasa hivi, kila mtu kwenye social media anaongea cha kwake. Kila mtu anaongea cha kwake. Oya, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Lakini ushamwona yeye ana react kwa comment ya mtu yoyote? Hamjibu mtu yoyote, ila yeye ndo anajua ukweli, yeye, mke wake na yule marehemu aliondoka. Japo ni vibaya kumsema marehemu, lakini yeye ndo anajua ukweli, mke wake mpaka leo wako wote pale kwenye ndoa na ni mchungaji. Ina maana tayari wale wana combination nzuri, wanaelewana na wanajuana wao kwa wao. Kwa hiyo sisi tunataka tunaongea huku nje, lakini huwezi jua wao wanafanya nini. Leo tumeona katoka Marekani. The way alivyopokewa na mke wake ni jibu tosha lile kuambia watu nyamazeni.
Watu wanasema jamaa anaigiza pale, kitu kinamtafuna ndani kwa ndani, kuchapiwa mke sio swala dogo.
Sasa hawa wanayasema waje, wana uhakika gani kama alichapiwa mke? Viatu vya yule baba nyemi kuvivaa sasa hivi ni vigumu. Vivyo viatu vya baba ni vinabana. Kwa hiyo cha msingi ni kunyamaza. Msemo tunavyosema faragha, ndio maana nikasema hivi, sisi kilichofanya yule leo tunamsema, watu wanamsema ni faragha. Kwamba faragha yake imefanyeje, imetoka nje. Ndio maana watu wanaanza kufanyeje, kuongea mambo yasiyokuwa ya msingi. Lakini kikubwa ni kwamba yeye anajijua yuko ni nani na mke wake ni nani. Kwa hiyo vitu kama vile vikitokea kwa Masanja, mingi kwa Masanja ningenyamaza kama alivyonyamaza yeye sasa hivi. Anapiga watu tu matukio, katoka Marekani kampokea mke wake, mara kamposti mke wangu nakupenda, sijui ni nini. Na shetani sometimes ndio anapita. Huyu baba tunamsingizia shetani, nyinyi shetani tunamsingizia, ndio hakika kuna vitu vingine kabisa kwamba hapa labda nijaribu tu, kwa sababu pia ashakuwa mtumishi wa Mungu, labda Mungu anampima kwa imani yake, huwezi jua. Kwa hiyo mimi yule baba mimi tuache, yeye mwenyewe anajijua amebebaje, kama ana pretend, kama pretend ni yeye mwenyewe, na yeye kama yakimzidia tutaonaga mengine huko mbele atatokea, tutayaona.
Asma, nataka nifahamu, unafikiri wa Tanzania tuna tabia ama tuna roho aina gani? Kwa nini tukiona watu wamepata matatizo waga tunachekelea sana? Kwa sababu ukiingia kwa Insta, ukitembea Twitter, ni kama watu wanafurahia, wanamziaki Masanja, wanamtania. Pia Masanja ni mchekeshaji mwenzako, pia wewe ni mtu maarufu. Unafikiri kwa nini watu maarufu nyie akiwakuta matatizo kama haya watu wamekuwa wakifurahia sana?
Unaambiwa siku zote mbamba ngoma vutia kwake. Na desturi ya Tanzania ni kuchekana. Mtanzania anaweza anataka kukusaidia, lakini mpaka akuchukue video kwanza ndo atakusaidia. Madi akienda watu siku akifanya mabaya, yale mabaya yasionekane, yaonekane mazuri kwa sababu alikusaidia wewe. Kuna kipindi tuliambiwaga sijui Wema anatembea, anakaa kwenye uba. Watu wengi wakawa comment, wanacheka, wanafanya nini. Sasa hivi limetokea la huyu baba wa watu, kila mtu anaona kama vile afadhali, kila mtu hapendi familia yake idhalilike. Ndio maana naambiwa hivi, chizi ni mzuri, chizi anachekesha akiwa sio ndugu yako. Ila akiwa ndugu yako inakupeni sana. Leo ndugu zake wale, ndugu zake Masanja nani, wanaumia. Hakika kuna watu nje sana, bora hata alivyodhalilika, ajikutaga na heshima kichizi. Ajikutaga sio yeye ndo nabii, ajikutaga yeye mtumishi wa Mungu, baya alijui. Watu tunachekana hivyo, lakini kikupata wewe ndio utaona kwamba oeka linauma. Ni wachache sana ambao wanabeba matatizo ya wenzake kama yao. In short, dunia sasa hivi ndio iko hivyo. Kuchekana, kudhalilishana ndio imekuwa desturi yetu. Na hata mimi kikweli sijui tunafeli wapi, lakini sio kama tunafeli wapi, ni mioyo tu ya mtu. Sio wote ambao wanakuwa wanachekana, lakini ni mtu tu, yani siku hizi ni mtu Mungu akikupa roho nzuri basi imepita. Lakini siku hizi kuchekana, kudhalilishana ndio desturi.
Okay. Nataka nifahamu kutoka kwako kupitia hili la Masanja. Of course tumeshajua kwamba kuna ndoa kuna changamoto makubwa yanatokea, madogo, ups and down ni vitu vya kawaida. Unatamani kuingia kwenye ndoa?
Kuna kipindi kwa natamani hata kuolewa. Tena kama si Waislamu ukiangalia hivi ndoa, hey, nie. Ukiangalia kutia ubani, umekubali kumwoa binti Asma? Umekubali, wasema oya ndoa ndio hii hapa. Kwanza unakasema kwanza ngapumzika. Unajua leo tunahangaika sisi. Tunahangaika, mara umeenda kuchekesha huku, mara wacheki. Nishakwenda kuchekesha kwenye klabu moja hivi, wameelewa na kwambia Dodoma. Nikachekesha, wale baba wameelewa tu, wananiangalia hivi. Wananipa hela tu, hawacheki. Nikasema wananipa hela wamenionaje?
Kwamba nahangaika nini. Wewe tumerudi hivi nikasema mwanzo, yani mimi akija mwanaume mwakani tu. Anapitisha ubani. Bwana kachekeshe kwenye comedy, kwenye ndoa. Kachekeshe kwenye ndoa nishachoka. Ile kuna mtu anakaa anasema, bwana kama kuna tukio lingine limetokea Mwanza huko. Ile tukio sio poa, ngoja nisubiri, ngoja nivute subira kwanza. Na ukitaka kuingia kwenye ndoa usiwe na mambo mengi. Ukiwa na mambo mengi kama mimi, labda bwana wangu na yeye awe comedian. Labda awe msanii anaelewa kabisa kwamba hii kazi iko hivi. Ila kama haelewi chochote, watu wanaweza akafa. Anaweza kaniwa asubuhi akarudisha jioni.
Okay, nataka usimame katika nafasi ya mke wa Masanja. Umejifunza nini? Umejifunza nini dadangu Asma? Umejifunza nini?
Ningesema nisome kwa nafasi ya yule mama. Kila mtu ameumbiwa moyo wake. Kuna wengine ni wagumu sana kustahimili vitu. Ila the way yule dada ana furaha, anacheka na anaposti vizuri. Kwa mimi ningekuwa ndio ingenipenda kwa sababu okay, hata kama ingekuwa ni kweli au ni uongo. Ila still bado hata kama ni uongo, ila kuna namna tu moyoni moyo usingekuwa una amani. Kwa sababu gani? Tayari mume wangu ashachafuka. Mimi nishachafuka huko nje. Muumini alikuwa aniamini, kesho kutwa hawezi kuniamini. Umeona kuna kakitu katapungua. Ila ningekuwa nafasi ya yule dada, mimi ningenyamaza tu. Ningedili na mume wangu ndani, tungemalizana kwa sababu issue ni ya mimi na mume wangu. Kwa hiyo mimi nisingesikiliza nje. Tungemalizana mimi na mume wangu. Basi.
Okay. Tuendelee na hii. Okay, Asma bwana, huko mjini Instagram kuna baadhi ya mambo kidogo yana trend trend, nikasema kwamba nikutana na wewe, of course nitakuuliza. Wewe una kiduka fulani hivi ama wewe unadanga?
Mimi sina kiduka wala sidangi. Mimi jamani sina chochote. Sina chochote mimi.
Kwa hiyo hujihusishi na biashara yoyote?
Mimi nafanya zangu comedy, nafanya zangu clip basi.
Okay, ukisikia maneno mitandaoni kwamba wanawake ambao kidogo wameonyesha kwamba wanafanikiwa na biashara zao zinaenda fresh wanahusishwa na kudanga. Ukiwa kama mwanamke wewe unajisikiaje?
Mimi sikia nikwambie, kudanga ni kawaida. Sawa, huwezi ukamzuia mtu kudanga. Ila unadangaje? Yaani sikia nikwambie kitu. Iko hivi, hakuna mtu aliyekataza kudanga. Bwana si wa kwako, kwani wakienda anaenda nani? Si unaenda wewe? Kudanga sio issue wala sio hujakatazwa. Ila jamani msitumotivate. Yaani wewe ngoja nimtolee mfano dadangu Irene Uwoya. Yule dada Ali Bata.
Anakula bata la nguvu kinyama.
Ushakuona kuna siku anatumotivate kwamba nilianzaga kama hivi, fanya hivi. Ushakuona anatumotivate. Yule dada hatumotivate. Kwa hiyo kila mtu adange, kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Issue ni moja tu. Usitumotivate. Yaani watu wasiwasi watu yaani usianze kuwapa watu ushauri nini. Wewe kula bata lako, danga, tumia huo udanga wako kwa njia nzuri, utafungua mabiashara mengi kupitia kudanga ni sawa, ila usitumotivate.
Okay, kuna mtu ambaye anaweza kama amekaa maskani anasikia tu neno kudanga kudanga, elewi maana yake. Maybe mwingine anaweza kaona kwamba ina tafsiri mbovu sana. Hivi tafsiri nzuri ya kudanga ni inamaanisha nini?
Kudanga jamani, si ni kutafuta.
Okay.
Unajua kudanga ni kutafuta.
Au sio?
Au wewe unahisi nini kudanga kwa nini? Si kutafuta. Kwanza aliyetaja neno danga ni nani?
Ni nyinyi wanawake.
Sisi. Naenda kudanga shoga yangu. Naenda wapi? Ila hata hamna. Mimi nahisi kama ni ile kama umesoma Kiswahili kuna ile misemo register zile, kuna misemo misimu ile, kuna misemo inazuka na kupotea. Ila danga limekaa. Naenda kudanga shoga yangu. Mimi najua kudanga ni kutafuta, full stop.
Okay, Asma, tutarudi hapo kwenye masuala ya kudanga, lakini nataka nifahamu hili hapa. Kabla tujaenda mbele sana, nataka nifahamu hili hapa. Maisha ya uchekeshaji pamoja na Cheka Tu kwenye maisha yako wewe yamekuongezea kitu gani ambacho mpaka sasa unasema yes, nina hiki hapa ambacho nimekipata kutokana na Cheka Tu pamoja na uchekeshaji?
Mimi nahisi mpaka wewe umekuja kunifanyia interview mimi ni kwa sababu umenijua mimi ni Asma wa Cheka Tu, ni Asma comedian. Kwanza mwenzenu mimi na kiwanja kupitia comedy na kiwanja baba yangu mimi kwambie bado tu kujenga najitafuta.
Hujakiuza kile kiwanja toka upewe?
Kukiuza kuna kipindi ilipigika wewe. He. Nikasema nakiuza, nikamtafuta Skoba, nikamwambia babangu sikiliza. Wewe ndio umetupa hivi viwanja, ila mimi nakiuza. Yule baba aliniambia hivi, Asma sikia, zipo njia nyingi sana za kutatua shida yako. Ila kiwanja usikiuze. Wenzako siku wataanza kujenga utaonea wivu. Na hakuna kiwanja ambacho kiko mbali. Wangapi kwa zamani walionunua viwanja Bagamoyo, kwa wanasema jamani viwanja viko mbali. Leo Bagamoyo paona sasa hivi mjini kule.
Basi nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikavumilia tu, nikasema Mungu, hebu nipe ujasiri kiwanja changu nisikiuze. Sasa hivi kipo kiwanja changu Kigamboni, nikienda nakiona hichi hapa. Nikiangalia source ni nini? Ni comedy. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kwanza ambacho nilikipata nikafurahi. Cha pili nilivyopata ajira ya Cheka Tu, kwamba utaajiriwa hapa utakuwa comedian official wa Cheka Tu. Hicho ni kitu cha pili ambacho mimi najivunia nacho sana mpaka leo. Kitu cha tatu ni hivyo vitu vingine, jina kidogo, ile kwenda mjini kidogo, ukifanya hichi utazungumziwa kwa sababu tayari ushaenda. Yes, kwa hiyo ni wewe kulitumia ile jina liwe pesa. Yes, kwa katika vitu ambavyo nashukuru Mungu ni hivyo.
Okay, nataka nifahamu Asma, ni mizinga ya kiasi gani ambayo mshikaji wako anaweza akakupiga unaweza kaimudu? Unamudu mzinga 1000? Asma nitumie 1000, unamudu mzinga wa 10,000 ama mzinga wa 20,000? Ni mzinga gani ambao muda wote mshikaji wako akikucheki unaweza kaumudu?
Kwanza mimi siwezi kuomba hela na mwanaume. Wala siwezi hata kumpa. Eti bwanangu mimi anaombea, naomba 2000, si 2000. Una aibu. 2000 niombe ni 2000 ya vocha. Akamwambia nimekuwa basi hapo nisaidie 5000. Hey, ndio mapenzi sio pesa. Lakini yeye mwanaume 2000 ukaombe demu wako wa mwanaume 2000.
Wala huwezi kutoa.
Nitatoa lakini nitakunanga. Yaani mpaka nimekupa 2000 kazi umeifanya, nishakunanga na ukiangalia hata kwenye media nitakutangaza 2000. Ukaniombe mimi demu wako. Mimi najua kwanza mwanaume ni mtu ambaye hakumbushi majukumu yake. Mwanaume anatakiwa ajue kwamba natakiwa hapa sasa hivi nifanye kitu fulani. Nina mwanamke wangu ya hapa. Natakiwa sasa hivi nifanye kitu fulani, yana hali gani, unaelewa? Sisi hela zetu ziko kwa wanaume.
Au sio?
Tunajitia si ndio sisi ni wapambanaji. Lakini sisi hela zetu ziko kwa wanaume, tusidanganyane.
Tunarudi pale pale kuna kudanga.
Wanaume tayari washa. Hapo sasa kwenye kudanga utajua wewe, lakini sisi hela zetu ziko kwa wanaume. Kwani mimi siwezi kuwa na mume wangu akiniletea mke wangu mwisho wa mwezi amepata zake mshahara, akaambia baby mama 300,000 ya hapa, utanunua kokote unakokataka. Hapo nimedanga? Sijadanga mimi. Lakini sasa hela zetu sisi ziko kwa wanaume. Ndio sisi ni wapambanaji, sikatai. Lakini jamani wanaume washaumbwa, yani wanaume mliumbwa, yani wanaume tayari, yani wao walishawekwa level ya hapa.
Tuna kiti chetu mbinguni cha pekee kabisa.
Cha pekee. Yaani sisi hela zetu tupambane, wapambanaji, hela zetu ziko kwa wanaume. Leo unaona watu wanaambia fulani anadanga. Ndio maana amefungua ana maduka na nini.
Ana maduka.
Kadanga, kadanga ndio katafuta kwa mwanaume. Akatafuta kwa mwanaume yeye akajiongeza, akafungua duka.
Okay.
Kuna ina ubaya gani? Msemo wa Baba Levo ina ubaya gani?
Au sio?
Haina hata ubaya.
Nataka unijibu direct ili hapa Asma. Mara ya mwisho kumchiti mpenzi wako ilikuwa ni lini hiyo?
Sibwa kuchiti, ungeniuliza mara mwisho kuwa na mahusiano ni lini?
Yeah, okay, mara ya mwisho kuwa na mahusiano ni lini?
Hata sikumbuki. Mimi hapa niko kwenye mahusiano ni kama sipo, na niko kwenye mahusiano ni kama nipo tu, mtu kazi. Sawa.
Madanga ni mengi.
Hapana, sema nataka ni mengi. Yaani mimi kikweli bwanangu mimi atapata shida sana. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sasa sielewekagi. Yaani sieleweki kabisa. Nakupenda sisemi, yaani sieleweki. Na mambo mengi sana wananiambiaga mimi chizi, nakubali ndio mimi chizi, lakini siku nitampata mtu atakayenivumilia kwenye huo uchizi wangu. Lakini swala la kuchiti nategemea yuko vipi wewe na huyo mtu wako. Mama nasemaga siku hizi kwamba hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Maybe ni sawa, lakini sasa inategemea. Alafu sasa nikwambia wanaochiti ni wale wanaume ambao hawana kazi. Wewe muda wote uko busy na kazi zako wewe. Utakumbuka saa ngapi kama una mtu mwingine nje?
Lakini Asma hapa naona unanipiga chenga. Mimi nimekuuliza tu simple, mara ya mwisho kumchiti mpenzi wako ilikuwa ni lini? Hata kama ni mwaka jana, mahusiano ya mwaka jana huko, ile mara ya mwisho kumchiti mpenzi wako.
Short and clear, sijawahi kucheat. Mimi mwaminifu nenda tu hivi hivi.
Bana, Asma anasema yeye ni mwaminifu, kwa hiyo DM message DM ziwe nyingi sana kwa sababu ukiwa hapa unakuwa na uhakika kwamba uko peke yako. Nataka nikuulize swali fulani hivi, hii inaweza kuwa ni swali la mchongo. Hivi unafikiri kwa nini wanaume huwaga tunaumia sana mabibi zetu akitucheat, lakini sisi tukicheat tunachukulia poa tu, baby nisamee, lakini sisi huwaga tukichapiwa huwaga tunaumia sana?
Kwa sababu
Nafikiri kwa nini?
mwanaume ni, unajua mwanaume ambaye akimpenda demu ni mtu ambaye anakaa vile nitawekeza hapa hivi. Unaweza kuwa unagharamia kichizi, unapenda, unafanya nini? Baby mama akifanya oya, wewe tayari usha clear. Hajamalizia baby, ushamaliza sweet. Oya ni sikia sasa hivi one time umemaliza kila kitu. Kwa hiyo mtu kama huyu akichitiwa roho inamuuma kichizi. Afu nyinyi mpo hivyo wanaume. Yaani mnakaa vile nyinyi kuchiti kwenu waga ni kawaida yani. Lakini nyinyi hamtaki mchitiwe. Yaani kwamba nyinyi mnakaa vile nyinyi ndio mliumbiwaga hivyo, ni kwamba oya sisi tuliumbiwa kuchiti.
Mfalme Suleiman alikuwa na wanawake wengi na michepuko kama 300 hivi.
Angetokea mwanamke wa Suleimani pale, Mfalme Suleimani alikuwa na wanawake wengi hao na michepuko ya kutosha. Angetokea demu mmoja tu wa Suleimani akamchiti, huyo mtu angeuliwa, huyo demu angeuliwa huyo. Huyo mke wa Suleimani hata angekuwa mchepuko wa Suleimani, ila angetokea kachiti hata na kijakazi wa Suleimani angeuliwa. Lakini mwangalie Mfalme Suleimani, yeye mademu kama wote, michepuko kama wote, fresh tu. Yaani nyinyi mnaona kama vile tayari sisi wanaume tushaombiwa kuchiti. Nyinyi wanawake tulieni. Wewe sasa hivi ngoma draw. Na hivi wanawake sasa hivi ni jeshi kubwa. Ukipita huku mimi napita hivi, tutakutana usiku.